Asante kwa sababu wewe ni Mungu uokoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Asante kwa sababu unapenda kusema na kanisa lako hata sasa. Useme na mioyo yetu, utuhuishe na pendo lako. Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala tangu sasa na hata milele. Haleluya. Amen. Hebu inua mkono wako, abudu pamoja nasi tena. Jesus.
Yes, Lord. Oh, tutavua mapambo, vitu vyote, vitu vyote. Oh, mioyo yetu tunaleta Bwana, tutakase Bwana, tutakase Yesu. Oh, tutavua mapambo, vitu vyote Bwana, vitu vyote, mioyo yetu, mioyo yetu Mfalme, tunaleta mbele zako Bwana, tutakase na utembee nasi Jehova, tutakase, tutakase Bwana Yesu, tutavua mapambo yetu, vitu vyote Mfalme, vitu vyote, mioyo yetu tunaleta mbele zako, mioyo yetu tunaleta mbele zako, tutakase Mfalme. Oh, haleluya. Nitavua mapambo yangu, vitu vyote vya thamani kwako. Moyo wangu Bwana ninaleta mbele zako Mfalme, nitakase, utembee nami Yesu, nitavua mapambo yangu, vitu vyote, vitu vyote, moyo wangu Bwana, moyo wangu, moyo wangu ninaleta mbele zako,
Pigia Yehova Elishadai na vigelegele vya shangwe. Ni wewe peke yako Mungu, nasi tunakuabudu, nasi tunakuenzi, nasi tunavua mapambo yote e Bwana, tunaileta mioyo yetu mbele zako. Na libarikiwe jina lako Jehova. Amen. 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 Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, mahali ambapo Mungu anapenda kutuhudumia tena. Ni katika mkutano huu wa maombi. Leo ni siku ya 5 katika siku 40, na ninajua Mungu ameendelea kutuhudumia kila siku itwapo leo. Tumsifu Yesu Kristo. Mabibi na mabwana, kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu, ninaomba nitangaze pale nje patakuwa nakala za DVD mbalimbali, mfululizo wa mafundisho yetu ambayo tunafundisha. Kwa hiyo ninaomba tu ibada ikiisha unaweza ukapata nakala ya DVD. Lakini pia naendelea kukumbusha ya kwamba huu ni mkutano wa maombi, na mahali hapa kila siku tunakuwa na prayer point, na ile prayer point ambayo tunaiweka au lengo la maombi ambalo tunaliweka, kile kitu ambacho tunakiombea, tungetamani yawe ni maombi yako ya muda mrefu katika siku nzima unapotembea. Kesho Jumamosi tutashiriki maombi kwenye ibada zetu za jumuiya, na Jumapili kwenye ibada. Jumapili tutakutana na wale wanaokutana hapa, bado maombi yataendelea katika ibada ya Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili ni miongoni mwa siku zile ambazo tumeziweka za maombi. Kwa hiyo tafadhali ninakuomba sana sana, kesho Jumamosi hatukutani hapa, lakini uendelee kuwa kwenye prayer point, uendelee kuwa kwenye maombi. Na Jumapili wale wa madhehebu mbalimbali watashiriki kwenye madhehebu yao kwa sababu ya taratibu zao, lakini wale watakaoweza kuona wanaweza kushiriki pamoja nasi katika ibada ya Jumapili hapa. Bado tunawakaribisha. Maombi yataendelea. Tunategemea leo mchana baadaye kupokea mchungaji kutoka Kongo ambaye tutakuwa naye pia hapa kwa siku kadhaa kwa ajili ya kushirikiana naye katika maombi haya. Yeye tumemuomba kutoka kule Kongo kwa ajili ya jambo hili kubwa la maombi, na tutaendelea kuomba pamoja na mtumishi huyo. Tunategemea kumpokea na ndege ya saa 7 leo mchana. Kwa hivyo ninawakaribisha, lakini pia nawakumbusha kuendelea kukaribisha watu wengine. Hakikisha asubuhi umekaribisha watu na jioni unakaribisha watu. Angalau uhakikishe umeweza kuwashuhudia na kuwafikia watu zaidi ya 7. Bwana asifiwe. Tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Esther. Tunataka kusogea na prayer point nyingine asubuhi hii. Kitabu cha Esther ule mlango wa 8, nitasoma mstari wa Esther mlango wa 8, nitasoma mstari wa 15 mpaka wa 17. Esther mlango wa 8, Esther mlango wa 8. Kitabu cha Esther kimejificha sana katikati ya Biblia, kipo mbele ya Nehemia na yani ni kitabu kimejificha ficha kidogo hapo katikati kabla ya kuingia Ayubu. Actually kiko nyuma ya Zaburi, nyuma ya Ayubu. Kutoka Ayubu kirudi nyuma, anza Zaburi, kirudi nyuma ni Ayubu, baadaye Esther. Ni kitabu kimejificha kidogo kwenye Biblia na unaweza ukatafuta kutwa nzima. Kitabu cha Esther mlango wa 8 mstari wa 15 mpaka wa 17. Esther mlango wa 8 mstari wa 15 mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amen kubwa. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu Mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaaza sauti wakashangilia. Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Na katika kila jambo na kila mji na katika kila jimbo, na katika kila jimbo na katika kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Hebu soma pamoja nami katika Zaburi 84 tena mstari ule wa 7. Zaburi ya 84 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mfalme, jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Asante kwa ajili ya rehema zako na uaminifu wako. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Uhimidiwe, umetamalaki, umeinuliwa juu. Asante kwa ajili ya rehema na uaminifu wako katikati yetu. Baba, asante kwa sababu unapenda kusema nasi hata sasa. Na asante kwa ajili ya maombi haya. Uhimidiwe kwa sababu unapenda kusema na ulimwengu waziwazi. Jina lako libarikiwe, Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala tangu sasa na hata milele. Amen. Alafu tuinue mikono yetu kumpigia Mungu makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo tunapoendelea na maombi ya Hajiri, lakini tunawiwa sana asubuhi hii kuona namna ambavyo hatima ya Hajiri ilikuwa ya maana katika maisha yake, na ilikuwa ni hatima ambayo haikuwa ya majuto wala ya aibu. Ni hatima iliyokuwa ina ushindi. Ukianza na maji ya chupa ukamaliza na maji ya kisima, ni ushindi wenye alama ya ajabu duniani. Na ninajua kwa hakika watu wengi wanajiuliza kesho yao itakuwaje. Na hapa tuna ujumbe mfupi tu unaosema kesho yangu ni lazima iwe kubwa kuliko leo yangu. Na prayer point yetu ni kuombea kesho yako, your destiny, your future. Kesho yako ni lazima iwe kubwa kuliko leo yangu. Kesho yangu ni lazima iwe kubwa kuliko leo yangu. My tomorrow must be greater than today. My tomorrow must be greater than today. Mabibi na mabwana, kwa namna ya kawaida, wakati mwingine yale ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yetu mara nyingine yanatusumbua, na Biblia inasema kwa kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, ili kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Na hii ni nguvu ya kuongezeka Kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uweza mpaka uweza, kutoka mamlaka mpaka mamlaka, kutoka enzi mpaka enzi. Sasa kile ambacho nataka kuzungumza hapa asubuhi ya leo na kile tunachotaka kuomba hapa ni kesho yako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Alafu mwambie jirani yako, mchungaji anataka kuombea kesho yako. You are tomorrow. Kesho yako. Kesho yako ni lazima iwe kubwa, nzuri, ya thamani, yenye nguvu kuliko leo yako. Kwa sababu Mungu wetu mwenyewe hatuwazii mawazo ya leo, hatuwazii mawazo ya jana, anatuwazia mawazo ya amani katika siku zijazo. Anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo siku yako inayokuja ina matumaini kuliko leo. Ni jambo la fedheha kuona ya kwamba siku ya leo wakati mwingine au siku zilizopita zilikuwa na nguvu kuliko siku zijazo. Hicho ni kinyume cha Biblia. Hicho ni kinyume cha Biblia. Ni kinyume cha mpango wa Mungu katika maisha yako. Na kile ambacho tunatamani kuzungumza leo ni kuomba kwa neema ya Mungu na kwa rehema ya Jehova ufike mahali ambapo kesho yako ina thamani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Biblia inasema Mordekai na Esther waliondoka kama watumwa kutoka katika nchi ya Israeli, wakauzwa kwenda Babeli kama watumwa, tena wakimbizi, hawana kadi ya uraia, nchi si yao. Wameondoka pale kama watumwa, wakafika katika nchi ya Babeli. Na hiyo nchi ilikuwa ina mamlaka kubwa kwa sababu kulikuwa kuna majimbo 120. Na Biblia ninayosoma inasema walipofika Esther pamoja na Mordekai, Esther alikuwa ni yatima kabisa total, baba na mama walikuwa wamekufa, na Mordekai mjomba wake alienda kumlea au aliondoka naye katika malezi. Kile ninachotaka kuzungumza hapa, nasema nguvu asili ya dunia ya uumbaji wa Mungu, nguvu ya Mungu katika kuongezeka juu ya uwezo wa Mungu katika kuongezeka katika maisha ya mwanadamu. Na nasema ile nguvu ni kubwa kwa kiwango ambacho haiwezi kuzuiliwa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haizuiliwi na hali ya kisiasa, haizuiliwi na mipaka ya nchi, haizuiliwi na mahali, haizuiliwi na jiografia, haizuiliwi na vitu ambavyo wakati mwingine mwanadamu anaweza kaviangalia. Ile nguvu ya kuendelea iliyoko ndani ya watu haiwezi kuzuiliwa. Haleluya. Biblia inasema Mordekai aliingia kama mlinzi kabisa, ambaye ni mlinzi analinda geti kwa rungu. Ajira yake pale kwenye hiyo nchi ya ugeni ilikuwa ni kulinda kwa rungu. Anakaa pale kwa ulinzi, ajira ambayo wakati mwingine unaweza ukaiona it is very poor kwake. Esther anakunywa uji wa malimao, anaishi katika mazingira magumu, lakini kesho yake mbingu zimeanza safari. Hayo makofi hayatoshi. Pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Mbingu imeanza safari. Mwambete alihufundisha hapa akasema divine trip. Hallelujah. Na mbingu zimeanza safari na maisha ya Esther na Mordekai. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakaondoka wakakaa hapo wakiwa wanalala na njaa, pengine wanakula chakula cha mlo mmoja, pengine wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini Mungu wa Ibrahim alikuwa pamoja nao ili kulithibitisha neno alilolisema, mwende mkazae na kuongezeka na kuzidi mkaijaze nchi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Pigia tena Jehova vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya. Biblia ninayosoma inaniambia Esther na Mordekai, Esther na Mordekai ambao walionekana kama maskini sana, lakini walipofika bila shaka walianza kuomba. Biblia inasema akainuka mtu anaitwa Hamani, na Hamani alipoinuka akaanza kushindana nao.
Hamani alikuwa ni very powerful kwenye mamlaka na nguvu na uwezo katika serikali. Na Biblia ninayosoma inaniambia akatengeneza fitina ya kuwaua Esther na Mordekai na wengine ambao ni Wayahudi wote. Biblia ninayosoma inaniambia wakafanya maombi ya kuiombea kesho yao. Ndipo Mordekai alipoinuka akajipaka majivu, akavaa nguo za magunia, wakatangaza kufunga, yeye pamoja na Esther na watu wa nyumbani na watu wa Yahudi wakasimama katika kufunga. Biblia inasema ule msalaba alipoutengeneza Hamani, akijua ya kwamba ameharibu kesho ya Mordekai, ile nguvu ya kuongezeka kutoka nguvu mpaka nguvu haikuzuia, haikuruhusu Mordekai akafa, lakini ule msalaba ulimtundika Hamani. Punga mkono wako pamoja nami. Mabibi na mabwana, nataka kusimama kwenye madhabahu hii kusema waziwazi, chochote ambacho shetani amepanga kuharibu maisha yako, na hasa wale watu wanaoshindana na wewe, ya kwamba wataiharibu kesho yako kwa fitina kazini, kwa mipango ya hila, kwa roho za kichawi. Hiyo nguvu ambayo unakwenda kusimama kwenye maombi asubuhi ya leo haitaruhusu mabaya hayo hayakutakupata. Washindi wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa dakika hizi chache, ngoja niseme ya kwamba kesho yako ndio kitu ambacho tunakiombea hivi leo kwenye madhabahu hii. Hatuna habari ya kitu kingine. Ninaiombea kesho yako. Haitakuwa kesho ya aibu, haitakuwa kesho ya fedheha, haitakuwa kesho ya machozi, itakuwa kesho ya ushindi kwa jina la Yesu. Washindi wangepiga makofi yanayoeleweka. Hebu piga tena vigelegele. Haleluya! Kesho yako haitakuwa kesho ya aibu. Kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo tunatamani kuungana na malaika mbinguni na nguvu ya kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Nasema kesho yangu, kesho yako. Kile tunachokiombea hapa ni kesho yako. Kuna hatari kubwa sana, na wengine wanasubiri kuiona kesho yako ikiaibika. Wapo akina Hamani wanaotamani kuona, tutaona kesho yake itakavyokuwa, tutaona, tutaona. Leo anaringa, kesho itakuwa hivi. Nataka nikuambie, your tomorrow, your tomorrow, your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia ninyi wote mpaka kule nyuma ya kwamba mwisho wako na kesho yako itakuwa kubwa kuliko leo yako. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kesho yangu itakuwa kubwa. Na mimi ninasimama hapa nasema biashara yako itakuwa kubwa, maisha yako yatakuwa greater than today. Lakini nasema tena, karama yako itaongezeka, huduma yako itaongezeka, upako wako utaongezeka, kipawa chako kitaongezeka. You are tomorrow, you are tomorrow, you are tomorrow. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wangepiga makofi ya shangwe, piga na vigelegele. Nisaidie kuwatikisa watu watatu wanne, waambie you are tomorrow, you are tomorrow, you are tomorrow. Ninasimama kwenye madhabahu hii na isemea kesho yako haitakuwa kesho ya kawaida, haitakuwa kesho ya majuto, haitakuwa kesho ya aibu, haitakuwa kesho ya fedheha, haitakuwa kesho ya ulemavu, haitakuwa kesho ya kuparalyze. Kesho yako ni kesho ya baraka. Piga makofi, sema. Wanaoisubiri kesho yako waione kwa aibu, wataiona ukiwa umevaa mavazi ya dhahabu kwa jina la Yesu. Hamani alitengeneza kesho ya Mordekai, akaiwekea msalaba, akatamani kuona msalaba wa mbao Hamani akiwa na Mordekai akiwa anatundikwa juu yake. Lakini kesho yake aliiona Mordekai amevaa vazi la kifalme, taji la dhahabu, anazunguka mjini. Badala ya aibu akatengenezewa heshima. Na mimi nasimama hapa, I salute you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Haitakuwa fedheha, haitakuwa aibu kwenye maisha yako. Chochote ambacho unakifanya, kesho yako itakuwa ni kesho ya baraka. Wako wapi washindi ambao Wananielewa sawa sawa, wangepiga makofi ya shangwe, piga vigelegele, haleluya. Is over. Time is over. Hebu simama pale ulipo, tunataka kuomba. Naomba usimame pale ulipo, tunataka kuomba. Muda wetu umeisha na tunataka tuingie kwenye maombi asubuhi ya leo. Na mimi nachokuomba, sitaki uombe kitu kingine, nataka uombe kesho yako. Watoto wako kesho yako, watoto wako ni kesho yako. Watoto wako hawatavuta bangi, hawatakuwa machangudoa, hawatakuwa failure, hawatakuwa watu wa aibu, hawatakuliza. Kesho yako, tunataka kuombea kesho yako ni kutoka chupa ya maji kwenda kwenye kisima cha chemichemi ya maji. Kesho yako, the greatness of your tomorrow. Tunataka kuombea kesho yako. Once tunapoingia kwenye maombi, mwambie Mungu, nachokiomba kwenye madhabahu hii ni nguvu, the greatness of my tomorrow. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Ombea kesho yako. Kama kuna watu waliowanga, walioroga, waliotambika, walioapiza kuanzia ukoo wenu, kama kuna fitina za chini chini, kama kuna mambo ya hila kwenye ofisi yako na wenyewe wanajua wameshaharibu faili lako, we kesho yako wataisoma kwa damu ya Yesu Kristo. Wataisoma kesho yako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema kesho yako itasomeka. Maadui zako wataiona kesho yako. Haleluya. Kuna watu wachache hapa ambao wakati mwingine wanafika mahali wamekosa imani na future yao. Yaani hata ukikaa unasikia tu kana kwamba unaishiaishia kwenye ulemavu, unaishiaishia kwenye hasara. Kuna misauti inasema sema na wewe kama kufukuzwa fukuzwa kazi, kama kufilisika filisika, kama kupotea potea. Yaani una hofu ya kesho kana kwamba nakwenda down, na wengine wameenda hivyo. Your tomorrow must be greater than today. Njoo hapa haraka sana, tunataka kuomba. We are going to pray. Nataka kuomba. Na sio kwamba ni hawa wanaokuja huku mbele peke yako. Wote tunataka kuombea kesho yetu. Inua mkono wako juu. Jesus. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa sababu ulikufa juu ya msalaba, ukaaibishwa badala yangu, ukateswa badala yangu, ukafufuka kutoka kwa wafu ili mimi nifufuke kwenye mateso yangu, ukaiweka kesho yangu. Ninasimama mbele zako e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo ninaungama na kutubu. Ninaomba unisamehe hata ikiwa nimetenda dhambi. Unirehemu e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninasimama mbele za uso wako. Asante kwa sababu unanipenda. Asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu ya rehema zako. Ninaanguka mbele za macho yako. Ninakubaliana na kinywa chako, yale uliyosema kwa kinywa cha nabii Yeremia. Ninayajua mawazo unayoniwazia ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, ili kunipa mema na matumaini katika siku yangu ya mwisho. Ninaanguka mbele za uso wako. Ninaomba rehema ya Bwana kwa damu ya Yesu. Kesho yangu, kesho yangu, ninaileta kesho yangu, ninaiombea kesho yangu. Haitakuwa ya fedheha, haitakuwa ya aibu, haitakuwa ya unyonge, haitakuwa ya kushindwa, haitakuwa ya fedheha, haitakuwa ya ufukara, haitakuwa ya magonjwa, haitakuwa ya aibu. Kwa damu ya Yesu ninakataa aibu, ninakataa fedheha, ninakataa mauti kwa jina la Yesu. Ninakataa hasara, ninakataa balaa, ninakataa mikosi kwa damu ya Yesu. Kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu kwa damu ya Yesu ninainenea baraka, ninainenea mema kama ilivyokuwa kesho Ya Esther na Mordekai, na ikawe kesho yangu e Bwana yenye matumaini, yenye ushindi, yenye ukweli, yenye kung'aa, yenye rehema, yenye baraka. Kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu, kwa damu ya Yesu ninapinga kila roho za laana na mapepo na mizimu inayoharibu kesho yangu. Ninaivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, endelea kuomba mbele za Bwana. Ng'ang'ana na Jehova. Nachokuomba, naomba ombea kesho yako, mradi wako, biashara yako. Unajua mtaji ndio damu ya biashara. Ombea na mtaji wako, ombea projects ambazo unafanya, ombea kesho yako, haitakuwa ya aibu. Angalia watesi wanaokuzunguka, angalia wale wanaosubiri kuiona kesho yako ikiaibika. Hebu inua sauti yako, omba, ng'ang'ana na Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya kanisa lako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unatupenda upeo, e Bwana wa mabwana. Baba, angalia wale wanaotusubiri, wanaotamani tu wakiona aibu yetu mfalme. Angalia wale wanaosubiri aibu yetu, e Bwana. Baba, ninasimama mbele za uso wako, ninauliza juu ya kesho yangu, kesho yangu e Bwana, kesho ya watoto wako mfalme, kesho, kesho, kesho ya biashara yao, kesho ya kiroho chao, kesho ya maombi yao, kesho ya huduma yao. Angalia watesi wanaozingira juu ya kesho yao. Angalia kina Hamani waliozingira watu hawa. Baba, wako wapi akina? Angalia kina Hamani wa leo ambao wamezuia huduma isifanyike, wamezuia baraka za watoto wako, wamezuia fursa zao, wanapambana na kesho yao. Angalia mapepo, mizimu, roho za laana na kichawi zinazoinuka kupambana na kesho ya watu hawa. Angalia magonjwa ya maambukizi, HIV, kansa, kisukari, kichaa, presha, kuparalyze, ajali zinazopambana na watu hawa. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea watoto wako hawa, ninaiombea kesho yao. Angalia wazazi wanaolipa ada, wanaowasomesha watoto ambao ni kesho yao, na watoto hawa wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya, wameharibiwa na ulimwengu. Baba, ninaiombea kesho ya watu wako, ninauliza kesho ya watoto wako e Bwana, kesho ya watoto wako, kesho yao e Bwana. Hapa ninasimama kama mchungaji na kama kuhani, ninaiombea kesho yao, na ijulikane ya kwamba ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Baba, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Kesho ya watu hawa, kesho ya kanisa lako, kesho ya watoto wako e Bwana. Nami ninasimama kinyume na maroho ya ufilisi na balaa, kila aina ya fukara na jangwa, kila aina ya mateso ambayo adui ameyapanga katika maisha yao. Jehova, ninasimama kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaharibu kabisa wale wanaosema ewe ewe, jicho letu limeona, wale wanaosubiri kuona aibu ya watoto wako, wale wanaosubiri kama Hamani alivyosubiri kuiona aibu ya Mordekai akitundikwa juu ya msalaba. Jehova, ninasimama kama mchungaji na kama kuhani, ijulikane hivi leo ya kwamba kesho ya watu hawa haitakuwa kesho ya aibu, haitakuwa kesho ya madeni, haitakuwa kesho ya kufilisiwa, haitakuwa kesho ya aibu, haitakuwa kesho ya fedheha. Baba, ninaitabiri kesho yao ikawe kesho ya ushindi, ikawe kesho yenye neema, ikawe kesho yenye baraka katika jina la Yesu. Kila mpango adui aliyoandaa, ajali za kila namna zilizoandaliwa, maroho ya mauti na kuzimu na uharibifu, Jehova, ndipo ninapovunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja vifungo, fitina za kila namna ambazo zimepangwa maofisini, makazini, mahali mahali. Ninatangaza ya kwamba hizo fitina hazitafanikiwa. Kila silaha inayoinuka juu yenu haitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Baba, angalia Hamani wangu Angalia Hamani wangu e Bwana, unajua mahali alipo, unajua Hamani wetu mahali alipo e Bwana, Hamani wetu mahali alipo Jehova, yule aliyetengeneza msalaba unajua, yule anayetufitini kazini unamjua, yule anayepigana na sisi unajua, lakini kesho yetu ni kubwa sana e Bwana. Ninaombea the greatness of tomorrow, ninaombea kesho e Bwana, ninaombea ukubwa wa kesho, ninatabiri uweza wa kesho, ninatabiri neema ya kesho, ninasema juu ya uweza wa kesho, ninaombea kesho ya watoto wako, na ijulikane ya kwamba kesho yao haitakuwa ya fedheha. Kesho yao, kesho yao, kesho yao, kesho yao. Baba, ninawaombea watoto wako asubuhi ya leo, ninawafunika na damu yako ya thamani, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu unaishi. Asante kwa sababu hauachi wala huwapungukii. Damu yako ya thamani kanene mema. Baba, onekana juu ya kesho yao. Ninaiombea kampuni hii juu ya kesho yake, ninaombea biashara hii juu ya kesho yake, ninaombea mipango ya watoto wako juu ya kesho yao, ninaombea destiny za watoto wako, kesho yao e Bwana, hawatafia njiani, hawatafia jangwani, wasife Bwana, wasiharibiwe Jehova. Naziombea huduma za watoto wako, ninaiombea huduma yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawaombea kwa damu ya thamani asubuhi ya leo, ninatabiri juu ya kesho yao. Baba, onekana katika maisha ya watu hawa. Baba yangu mpenzi, angalia wale ambao wameanza vizuri na wamefika mahali wameanza kuona mashaka, yale mandoto ambayo wanaota, wengine wakiwa kwenye wheelchair, wengine wanaota wakiwa wanafilisika, wengine wameota mandoto ya kuharibika, wameona wanasoma madarasa ya nyuma. Baba, ninasimama mbele za uso wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, chochote kinachowarudisha nyuma, chochote kinachowarudisha kule walikotoka, ninakataa kwa damu ya Yesu. Kesho yao ninaiombea e Bwana, ninaombea na kazi zao, ninaombea na biashara zao, ninaombea na uzao wao, ninaombea watoto wa mama huyu kwa damu ya Yesu. Hawataharibika, hawatapotea, hawatateketea. Jehova, ninawafunika na damu yako ya thamani. Onekana katika maisha ya watoto wako, ninaibariki kesho yao. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unaishi, na asante kwa sababu unamiliki juu ya watu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia maombi yetu na dua na sala, usiyetuacha wala usiyetupungukia. Damu yako ya thamani ikatunenee mema. Jehova, ninaiombea siku hii na wanapoondoka hapa, utukufu wako uende pamoja nao, uwashike na mkono wako ulio hodari, ubariki maisha ya watoto wako, uwafiche katika mikono yako yenye neema. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Baba, zikubali dhabihu na sadaka ambazo wanakutolea asubuhi ya leo, nami naziombea dhabihu na sadaka hizi. Ninaomba uzibariki, damu yako ya thamani kazinenee mema, uzitakase, uzikubali, na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuzibariki. Wahuishe watoto wako na pendo lako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, uso wako uende pamoja na watoto wako. Ninaibariki kesho yao na maisha yao. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote, tangu sasa na hata milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Inua mkono wako kupokea baraka za Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Kesho yako ikawe kesho ya baraka, ikawe kesho ya ushindi. Haitakuwa kesho ya aibu, haitakuwa kesho ya fedheha, haitakuwa kesho ya madeni. Iwe kesho ya furaha, ya kuvikwa mavazi ya heshima. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi, naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninaomba sasa uchukue sadaka yako nzuri unapotoa mbele za Bwana. Toa sadaka yako unapomwambia Mungu, kesho yangu, kesho yangu iwe ya thamani, na watoto wangu na kila mipango niliyo nayo ya kesho yangu. Baba, masaa ya leo, siku ya leo inatengeneza kesho yangu. Maamuzi yangu ya leo yatengeneze kesho yangu.
Hebu endelea kutoa sadaka ukiwa unaomba, na Mungu akubariki. Usikose kufika jioni, utakuwa na nafasi ya kipekee sana ya maombi. Mungu akubariki, enenda ukauone mkono wa Bwana sasa na hata milele. Amen.
Mapambo ya vitu vyote vya thamani kwangu, moyo wangu naleta mbele zako, nitakase na utembee nami. Ninavua mapambo yangu, vitu vyote, moyo wangu ninaleta mbele zako. Nitavua mapambo yangu, vitu vyote, moyo wangu ninaleta mbele zako.